Linganisha unapozungumza kwa maaskofu unazungumza kwa watu ambao ndio wanahusika sana na mambo ya uongozi. Lakini jambo moja ambalo nitalizungumza kipindi hiki cha kwangu cha leo, alafu kesho nitazungumza jambo lingine. Lakini nimshukuru tena Mungu sana sana kwa ujumbe wa kwanza ambao ulikuwa unatuleta pamoja kwa masuala ya uamsho. Kwa kweli ulisisimua sana moyo wangu, hasa nilipoona sisi kutoka madhehebu mbalimbali tukipata mambo kama haya alafu tukajiunga pamoja, nadhani kazi yetu sio ngumu sana. Tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwenyekiti ambaye alituletea ujumbe ule, na baadaye tukapata ujumbe mwingine ambao ulituelekeza vizuri sana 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 mambo muhimu ya misingi ya imani yetu, na baadaye tukaelezwa habari za Roho Mtakatifu. Yaani nilikuwa nasikia kwa kweli hapa siko kwa bahati mbaya, niko kwa makusudi ya Mungu kabisa. Namshukuru Mungu kwa hiyo, pamoja na waimbaji wote na mafundi mitambo. Nina dakika zimepungua 5 sasa, ni dakika 55 zinatosha kabisa kuleta ule ujumbe ambao nimekuwa nao moyoni mwangu. Kama ambavyo nimesema, masuala ya uongozi ni masuala yenye, au somo la uongozi ni swala pana sana, lina namna nyingi, na sisi hapa wote tuliopo Bwana ametupa neema kuwa viongozi. Lakini nilikuwa nimesikia moyoni nishirikishane na ninyi neno hili kwa sisi viongozi, yale yote ambayo tunafundishwa na yalianza asubuhi na yatakayoendelea, tushirikiane neno hili kama viongozi. Umuhimu wa kujua majira na nyakati na kusudi chini ya mbingu. Nataka tushirikishane tu hilo neno, viongozi tujue ule umuhimu wa kujua majira, nyakati na kusudi chini ya mbingu. Hilo ndio tutakalozungumzia kwenye kipindi hiki, na linahusu masuala ya uongozi. Lakini unajua kiongozi ni mtu muhimu sana. Yaani kiongozi ndiye ambaye anapaswa Mungu ampe neema ya kuwa na mambo ya kutosha, kwa sababu yeye ni kiongozi. Kama sasa tangu awamu ya kwanza mpaka ya nne, kinachoendelea hapa ni tunapata uongozi, kiongozi ambaye anakuwa mtu muhimu sana kati ya wale anaowaongoza. Kiongozi ni mtu anayetangulia mbele. Hizo tafsiri zinafahamika kabisa, anakuwa mbele. Nataka tu niweke tu hayo maneno machache, lakini kumbuka ujumbe nitakaozungumza kwa sisi viongozi mchana huu ni umuhimu wa kujua majira, nyakati na kusudi la Mungu chini ya mbingu. Lakini kiongozi ni mtu wa kutoa mwelekeo. Yaani kiongozi ni mtu ambaye anatoa mwelekeo kwamba jamani, tunakwenda huku, tuko hapa. Kiongozi ni mtu pia wa kuongoza, si tu kutangulia mbele, lakini anatangulia huku akiongoza. Katika hali ya namna hiyo, tukizungumzia masuala ya kiongozi, pia kuna mambo muhimu yanamhusu kiongozi: usafi wa kiroho na mahusiano na Mungu. Yaani hayo ni mambo yanamhusu kiongozi. Kiongozi anakuwa anajihusisha sana na usafi wa kiroho, lakini anakuwa na uhusiano kati yake yeye na Mungu. Lakini ndani ya hayo kiongozi anakuwa mnyenyekevu. Yaani unakuwa ni kiongozi lakini kuna roho ya unyenyekevu ndani yako, yaani nje na kiburi. Hayo yote yanahusu kiongozi. Kiongozi pia ni mtu wa maombi, muombaji, anakuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini somo nimesema umuhimu wa kujua majira, nyakati na kusudi chini ya jua. Nilikuwa natafakari ili kongamano siku zilipokuwa zinasogea kwamba tunaenda kukutana watu kutoka madhehebu mbalimbali, na kipindi tulichonacho ni vizuri kukumbushana. Najua unajua, lakini sio vibaya kukumbushana kujua umuhimu wa majira, nyakati na kusudi la Mungu chini ya mbingu, kwa sababu kama kiongozi ukakosea kujua hayo, nadhani tutaenda mahali ambapo sipo. Kwa miaka hii tangu mwaka 2020 mpaka sasa 2023, kuna mambo yametokea ambayo sisi kama viongozi tunapaswa kuanza kufikiri haya ni majira gani. 2020 tuliingia na changamoto kubwa sana la ugonjwa ambao ulitikisa dunia, ugonjwa wa corona. Tikisa dunia sana na ukaenda mpaka 2021. Lakini tulipokuwa tunaingia 2022 ukatokea tena tikisiko lingine kubwa la vita vya Ukraine pamoja na Urusi. Na wakati tunaingia sasa hii 2023 kukatokea tikisiko kubwa sana la ushoga duniani, kama ndio mapambano yanaenda. Unaweza kuona haya mambo yamefuatana kwa mfululizo. Sasa saa nyingine sisi kama viongozi mara nyingine tu tukazoea tukaona ni vitu vya kawaida tu. Vitu vya kawaida tu. Corona ambayo imetikisa na imechukua wapendwa wetu wengine, tukaona kama kitu cha kawaida. Vita vya Ukraine, watu wanakufa sasa hivi, hata kuombea nadhani wengine wameacha kuomba hiyo vita ishe. Yaani imekuwa kama vitu vya kawaida sasa, sio tishio sana. Hata ushoga sasa nadhani tutafika tu baada ya muda mfupi tutaona ni kitu cha kawaida tu. Lakini ni muhimu kiongozi, ni muhimu kwetu kujua majira na nyakati na kusudi chini ya mbingu. Tukikosa hivyo kujua, tunaweza tukakutana na yale ambayo Biblia iliandika, kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, ile siku ikawanasa wasitambue. Yaani tukakutana tu na mambo kama hayo, baadaye tukashangaa ni nini. Sasa ni muhimu kiongozi kujua umuhimu wa majira, nyakati, halafu kusudi la Mungu chini ya mbingu. Hata kuwepo hapa kwenye kongamano kama hili, kuacha dhehebu lako unaloliongoza, kuja kuketi. Unajua kwa kiongozi kwenye dhehebu kuja kuketi siku nne kufundishwa, lazima pia uwe unazungusha akili yako kwamba haya ni majira ya namna gani kwangu, Mungu ana makusudi gani kwangu. Ukitoka hapo katika sura ya namna hiyo, itakuwa pia ni faida kubwa sana kwa kongamano hili. Ukikosea kutoka na hapo, utaanza kufikia nimeenda pale, sijui nimenyanyaswa, sijui nimesemwa, kwa sababu unapishana. Unajua majira ukipishana nayo, basi kinachotokea kinakuwa ni tofauti. Lakini ukijua ukatulia kwamba haya majira haya, mbona sijakuwa nchi nyingine ya nje, mbona sijasafiri, mbona nimesitisha ratiba zangu zote kuja hapa, kuna kitu gani? Kuna kitu Mungu anasema na wewe, anasema na mimi katika maisha yangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na mimi nilikuwa nasikia moyoni mwangu kabla sijauleta ujumbe kwamba yani majira na nyakati kwa viongozi na kujua kusudi la Mungu kwa viongozi ni kitu cha muhimu sana. Wakati mwingine huwa nakumbuka majira fulani niliyapoteza, nimejaribu kuyarudisha yafike, yamekataa. Kwa sababu majira yamefanya nini? Yameishapita. Na najaribu kujiuliza, mbona yale majira yalikuwa hivi na lile jambo lilikuwa linazungumza na mimi sikutilia maanani, nikaliacha. Sasa tuangalie mistari ambayo tutasimamia kwa huu muda ambao tuko nao. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza mlango wa 12, tutasoma mstari wa 32, alafu tutasoma kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutasoma Luka 19:41 mpaka 46. Nitaenda tu, nitajitahidi. Sisi wengine tunahubiri vijijini, tunakuaga na mwendo wa kasi, lakini nitajitahidi kabisa niwe na mwendo wa taratibu. Nikilemewa basi utaniombea huko mbele. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mstari wa 32, Biblia inasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati na kuyajua yawapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Mhubiri sura ya 12 Mstari wa kwanza na ule mstari wake wa pili. Oh. Mkumbuke, sorry. Mhubiri sura ya 3, samani. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kukumbatia na wakati wa kung'oa yaliyo. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Luka 19, Injili ya Luka mlango wa 19 mstari wa 41 mpaka ule mstari wa 46. Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Baba Mungu, ninakushukuru tena, asante kwa sababu watumishi wako wameomba, nami naomba unisaidie kwa neno hili katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Nasema nataka tuchukue hicho kipengele na kinahusu masuala ya uongozi, kwamba kiongozi ni mtu muhimu sana, anapaswa apate neema ya kujua majira na kujua nyakati na kujua kusudi la Mungu chini ya mbingu. Anapojua mambo kama hayo kama kiongozi, yanamsaidia sana sana katika kuongoza pale alipo kwenye dhehebu lake, kwenye shughuli yake, hata kama ni kwenye taasisi, kwenye shirika, akiwa anajua majira haya ni majira gani, nini kinatakiwa kifanyike, hiyo inamsaidia sana sana kiongozi. Mistari ambayo tumeisoma kuanzia kitabu cha Mambo ya Nyakati, alafu tumesoma na kitabu cha Mhubiri, tumesoma pia na kitabu cha Luka. Unaweza kuona ni mambo yanafuatana kabisa ya namna moja yanayopaswa mtu kujua majira, kujua nyakati na kujua kusudi chini ya mbingu. Kitabu cha Nyakati nimekisoma na najua umesoma hata wewe, kinaonyesha kabila moja la wana wa Isakari. Biblia inazungumzia juu ya kabila la wana wa Isakari. Isakari anatoka katika viuno vya Yakobo. Kwa mujibu wa Biblia, Yakobo watoto wa kiume walikuwa 12 na Isakari alikuwa ni mtoto wa sita, ambaye wa sita au watano aliyezaliwa na Lea. Na kati ya watoto 12 walikuwa ndio wanaitwa makabila ya Israeli, lakini pia na watoto wa kike walizaliwa kama kina Diana na wengine. Unaposoma hapa, na nimesoma mara kadhaa, naona kitu cha ajabu sana katika masuala ya kiongozi. Maandiko yanasema, na wana wa Isakari, watu waliokuwa na akili za kujua mambo ya wapasayo Israeli kuyatenda. Yaani hawa wana wa Isakari ambacho walikuwa nacho wao ni akili za kujua mambo ya wapasayo Israeli kuyatenda. Na Biblia inaendelea inatuonyesha sasa kwenye ule mstari, inasema vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Yaani hawa wana wa Isakari ambao walikuwa na akili za kujua nyakati na kujua ya wapasayo Israeli kuyatenda, idadi yao walikuwa watu 200 kwa mujibu wa mstari huu. Vichwa vyao walikuwa 200. Lakini na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Kwa lugha nyingine, hawa wana wa Isakari walikuwa ni viongozi ambao wanaongoza Taifa zima la Israeli au makabila yote ya Israeli. Lakini ukumbuke kulikuwa kuna mfalme katika taifa la Israeli. Hapa ni kipindi Sauli anamaliza madaraka na madaraka sasa yanachukuliwa na Daudi. Na Daudi ndiye alikuwa anataka kuwekwa kuwa mfalme sasa. Lakini katikati ya Waisraeli wote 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 tunaona ili kabila la wana wa Isakari. Nilishawishika sana na nikaguswa sana na maneno haya kwamba watu walio na akili. Sasa tutakapojifunza siku nyingine mambo ya akili, ziko akili aina nyingi. Kuna akili za watu wote, kuna akili za kusoma na elimu, lakini kuna akili za kimungu pia katika maisha yetu. Tunaposema neno akili, yani akili pia lina upana sana, kwa sababu hawa akili zao unasikia ni za kujua nyakati. Yaani wanajua nyakati hizi ni kitu gani kinaendelea. Hawa hawakuwa watu wa kawaida ambao wanajua nyakati, kwamba hizi nyakati kuna upepo gani unaendelea, nyakati hizi nini kifanyike, nyakati hizi kitu gani kitendeke. Na alafu wanasema mambo ambayo walikuwa wanajua ndio yalikuwa yanawapasa wana wa Israeli kutenda. Yaani wana wa Israeli wanaambiwa, jamani, sasa tunatakiwa tufanye mambo haya. Walikuwa wanachukua kutoka kwa uongozi kwa hawa wana wa Isakari, na Biblia inasema wazi kwamba na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Inapozungumza chini ya amri, maana yake chini ya uongozi, chini ya maelekezo, chini ya ushauri, chini ya kufahamishwa mambo na mambo ambayo yanapaswa wengine wayatende. Ndio hiyo ikanishawishi kuona kwamba viongozi sisi tunapaswa, Mungu atusaidie sana. Hata kama tusingeomba mchana wa leo tupate roho ya Isakari hii, lakini roho wa Bwana ambaye tumefundishwa akitujalia vizuri anaweza kutusaidia bila shaka kutukumbusha wakati tuliopo na kutupasha habari ya mambo yanayokuja. Yaani zaidi ya mambo mengine yote ya uongozi wetu, ni muhimu sana sana kupata neema ya kujua majira, kujua nyakati, kujua jambo gani sasa linapaswa kulitenda. Na haya yanahusu kiongozi, wewe na mimi, yani ni ya muhimu sana. Ukikosea unaweza ukaharibu mambo mengi. Nimeangalia kwenye Biblia baadhi ya mistari hapa au baadhi ya vifungu vingi tu vya kutosha, nikaona tu watu walipokosea tu kujua majira na nyakati, wakaingia kwenye tabu fulani, wakaingia kwenye usumbufu fulani. Mungu aliwaambia wana wa Israeli Kutoka 15, Kutoka 15 kama sikosei, mstari wa 12, 13. Usiandike, unaweza ukaangalia tu, unaona ukiandika utafuta. Lakini ni Kutoka, no, Mwanzo 15, Mwanzo 15. Kutoka ni 12, 41 mpaka 44. Lakini Mwanzo nakumbuka 15 mistari ya 12, 13. Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtachukuliwa, anamwambia Abrahamu, taifa hili litachukuliwa utumwani Misri na litakwenda kutumika kule kwa muda wa miaka 400. Halafu litatoka na mali nyingi sana. Yaani Mungu anasema nitalitoa huko, lakini miaka ilikuwa mingapi? 400. Ukisoma Kutoka 12 ile mistari ya 40 mpaka 44, Biblia inasema kutoka kwao wana wa Israeli katika nchi ya Misri ilikuwa miaka 430. Unaweza ukaona kuna miaka 30 ambayo wana wa Israeli waliteseka vya kutosha. Na hii nimeshawishika kuiona kwamba ni kwa sababu ya kutokujua majira, nyakati na kusudi la Mungu. Unaweza ukateseka kwenye uongozi, naweza nikateseka kwenye uongozi kwa sababu tu ya kutojua, kutokuwa tayari kutengeneza antena yangu ya kiroho kama kiongozi, kuwa na mahusiano na Mungu, kuwa na uhusiano na Mungu zaidi ya mambo mengine, ili Mungu anisaidie kunipa neema ya kunionyesha nini kinapaswa nikifanye kwa wakati huu. Najaribu kuangalia Mungu ni mkweli, yaani yeye ni mkweli kabisa. Aliposema miaka 400 ilikuwa ni miaka mia ngapi? Mia ngapi jamani? 400, sio na kuzidi. Lakini unaona sasa inazidi miaka 30.
Miaka 30 kwenye mateso, wapendwa, unatengeneza barabara, unajimba, unatenga mapiramidi yale, unajenga mji wa Misri kwa kazi ngumu. Miaka 30 kwa kosa tu la kujua majira, kujua nyakati, kujua kusudi la Mungu chini ya mbingu. Miaka 30. Mwandishi wa kitabu cha Hosea 4:6 anasemaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kuna njia zaidi ya tatu, lakini njia kuu mbili za kupata kufahamu majira na nyakati, moja ni katika elimu, ufahamu na ujuzi na maarifa. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili ni katika kupata neema ya Mungu kwa ufunuo wake. Danieli, mnafahamu, alikuwa utumwani Babeli. Amekaa kule kwa muda wa kutosha sana. Ningeweza kueleza hata watu wote wa serikali, watu wa dunia, mataifa mbalimbali, tukianzia mfalme Nebukadreza alipokuwa anataka kupata watu watakaomsaidia kwenye ufalme wake, akasema nichagulie watu ambao hawana mawaa, hawana ila, wafundishwe elimu na maarifa ili wanisaidie katika mauongozi, ili nikikutana na mambo ya changamoto hawa watu wenye elimu watanisaidia. Mnafahamu mfalme Ahasuero wakati alipopata shida na mke wake Vashti, Malkia Vashti, aliwaita watu wenye elimu, wenye ujuzi, wakamwambia nini cha kufanya. Sasa unaona Danieli akiwa utumwani Babeli, ukisoma Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nikaona wakati uliokuwa umetimia kwa maneno ya nabii Yeremia ili watoke kwenye utumwa warudi nchi ya ahadi. Anasema ndipo nikauelekeza moyo wangu kutafuta kwa Bwana. Na ukisoma Yeremia 25 mstari wa 11 na 12 utaona Yeremia anawaambia mtachukuliwa utumwani ninyi wana wa Israeli, mtakuwa kule utumwani kwa miaka 70. Alafu baada ya miaka 70 mtatolewa. Ina maana gani? Ina maana kama Danieli asingesoma, asingekuwa na mahusiano na Mungu, asingejua, wangeendelea kuteseka kule. Hii ndio maana na umuhimu wa kiongozi kujua majira na wakati na kusudi chini ya mbingu. Kwa sababu tukikosea hiyo tunaweza tukakuta tunachanganyana, tunachanganyikiwa. Na unapokosea majira, unapokosea nyakati, unapokosea kusudi la Mungu chini ya mbingu, unaweza ukafanya vitu nje ya mpango. Nashawishika kusema hapa kwa nguvu ya neema ya Mungu kwamba haya ni majira ya FPCT. No. CPCT. Naomba mnisamehe. Sorry, naomba mnisamehe. Hayo majina yanafuatana fuatana, naomba mnisamehe. Haya ni majira ya CPT. Sawa eh? Kuja pamoja, kujengwa pamoja, kuchukua mtiririko wa pamoja ili tufikie yale ya Mungu anayoyataka. Potelea mbali, hata kama ulitoka FPCT, ulitoka TAG, ulitoka EAGT, forget, achana na hiyo. Huu ni wakati na majira ya Bwana. Kuna kitu Mungu atazungumza, sio atazungumza, ameanza kuzungumza, kwa sababu kuna majira anataka kuchukua hili wimbi la hawa watoto wake, watumishi wake, ninyi mababa askofu, ili kutengenezwe umoja wenye nguvu ambao utashuka, utatembea katika upako usio wa kawaida. Yaani hapa tukikaa tukamaliza tusijue majira haya Mungu ametuleta hapa, huu wakati ametuleta hapa, kuna kusudi gani chini ya mbingu, tutarudi na story nyingine kule kwenye makanisa yetu kabisa. Lingine jambo dogo tu, sasa bwana pale walisema hivi, ilionekana walipendelea. Si ulimuona yule wa FPCT pale akasema FPCT ndio yaliyomjaza. Achana na hiyo vitu, toka, wewe ni mtu mzima, toka na vitu vya kiutu uzima.
Amekusudia kufanya mambo makubwa na jeshi hili. Haleluya. Danieli akaenda mbele za Bwana akauelekeza moyo wake, kwa sababu alijua haya ndio majira, kwa sababu alisoma akaona kwamba huu ndio wakati wa sisi kutoka, na kama ndivyo, haya ni majira, kuna kusudi la Mungu chini yake, hakuna kizuizi. Naelekeza moyo wangu kwa Mungu wa mbingu na nchi. Ukisoma unaona malaika aliyokuwa analeta majibu ya Danieli, naye akazuiliwa huko juu siku 20 na ngapi? 21. Lakini Danieli kwa sababu alijua majira, alijua nyakati, alijua kusudi chini ya Mungu, hakutoka magotini mpaka ikabidi mbingu ziingilie kati, atumwe mwingine akaamue ile vita. Akamshika yule jamaa Mwajemi akamwambia, kaa pembeni, mwachie huyu, ana taarifa za majira na nyakati za kutolewa kwa wana wa Israeli. Ukijua majira, ukijua nyakati na ukajua kusudi la Mungu chini ya mbingu, kama kiongozi unakuwa na confidence unapofanya jambo lolote, kwa sababu unajua hili jambo liko kwenye mpango, liko kwenye majira, liko kwenye nyakati ya Mungu na kuna kusudi la Mungu chini ya mbingu. Inakupa ujasiri. Wakati Hamani anamletea Mordekai za kuleta, Mordekai alikuwa anajua huu ndio wakati, ni majira, wamebakia ukoo tu wa Hamani ambao Mungu aliapa Kutoka 17 ya kwamba ataufuta ukumbusho wa Amaleki duniani. Kwa hiyo akaona hapa sina sababu ya kusujudia, huyu jamaa ataingia kwenye laini yangu. Kwa sababu gani? Mordekai mwana wa Benjamin. Mordekai alikuwa anajua majira, anajua nyakati na kusudi chini ya mbingu. Lakini kama hujui kusudi la Mungu, hujui nyakati, hujui majira, utachezewa tu. Na kama kiongozi utapoteza kundi unaloliongoza. Mfalme Ahasuero anatoa amri, Esta 3 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, anasema nampandisha Hamani, kila mtu atakayepita mbele yake aanguke na kusujudu. Sikiliza, unaanguka alafu unafanya nini? Unasujudu. Na Hamani anajua kwamba majira ya hii kabila iliyobaki, majira yake ya mwisho ndiyo haya. Na Mordekai, asante sana Mordekai, asante sana. Mordekai anajua, kwa hiyo ana ujasiri, anasema mimi siwezi kuanguka hapa, naangukaje hapa? Amesimama kwenye namba namna hii, jamaa wa kwanza anakuja anabaa, anafika kwa Mordekai, Mordekai limenyoka namna hii. Hamani anapita namna hii, anaangalia huyu jamaa kutoka wapi? Alafu wenzake wanamshawishi, ndugu, si shari, si ungeanguka tu rafiki yangu, huyu jamaa atakuletea shida. Akamwambia mimi ni Myahudi kutoka kabila la Benjamin. Haleluya. Basi wale wanashangaa, ukiwa Myahudi kutoka kabila, inamaanisha nini? Ambaye najua majira na nyakati na kusudi. Hapa najua kinachoendelea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukijua majira, ukijua nyakati, ukajua kusudi, wewe hauko kwa bahati mbaya. Nasema hauko kwa bahati mbaya. Hata hapo kwenye hilo dhehebu ambalo upo, hauko kwa bahati mbaya. Ilitokea, sasa uko hapo ni kwa kusudi. Vinginevyo wazee hawa wasingeunda umoja wa CPCT, wasingeunda. Iliundwa hii ili mioyo ya wababa iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili wapate ulezi, wapate maelekezo, alafu shughuli ifanyike kama ilivyokusudiwa. Mordekai anasikia barua imeandikwa ya kwamba Wayahudi wanauawa, akatoka mtaani akavua nguo, akajivika, akavaa nguo za magunia, akapita mtaani. Baadaye Esther akachukua nguo akampelekea Mordekai. Mordekai akamwambia hapana, sio masuala ya nguo, nenda kwa mfalme, akamwambia kuna shughuli haiendi sawa sawa. Alafu Esther anamrudishia majibu Mordekai, anamwambia da, mjomba, hujui huku kunaendaga kwa appointment, hata kama nimeolewa, ukienda kichwa kichwa, kichwa kinafanya nini? Kinaondoa. Sikiliza anavyomwambia, ule ujue hicho ninachokuambia ndicho hicho. Anamwambia wewe Esther, sikiliza, hujui umeletwa kwa majira haya na kwa wakati huu. Na wewe ambaye umeletwa kwa majira na wakati, usipofanya, nisikilize, usipofanya, Mungu Atawatokezea CPCT msaada kwa njia nyingine. Esther alipojua haya ni mambo ya majira, haya ni mambo ya nyakati, ndipo anapata na mpango wa kuelekeza. Anambia sasa, anko, nyinyi fungeni kwa ajili yangu, na mimi nashuka kwenye kitanda ninafunga, naenda kwa mfalme kinyume cha sheria, nikiangamia na niangamie. Anaenda Esther amefunga, amemaliza kufunga, mwanamama yule amejitokeza mbele ya mfalme, hana wasiwasi kwa sababu anajua haya ndio majira, ndio nyakati. Anatokeza hivi, mfalme anachanganyikiwa, anainua fimbo hata kabla ya mambo. Tunaye Mungu anayetenda mambo ya ajabu sana. Biblia inasema mfalme anaanza kubabaika. Esther, unataka nini? Hata kama nusu ya ufalme nakupatia. Sasa kama ingekuwa ni Tanzania, si tunakatia Singida na Dodoma. Nasema Wayahudi wote mrudi upande wa Morogoro, Dar es Salaam mkae, alafu tuone amani kama atawabana. Esther akijua majira, mpango sio huu, lazima kile kiapo alichokiapa Mungu, Amaleki wauawe. Anamwambia mfalme, kesho kuna dhifa nyumbani kwangu. Ukijua majira na wakati, una wasiwasi. Mguse jirani yako, mwambie unayajua haya majira tulionayo. Ukijua majira na wakati na kusudi chini ya mbingu, huna mashaka, huna wasiwasi. Mwokozi wetu Yesu Kristo akifanya huduma hapa duniani alikuwa anajua, yani anajua akiguswa anamwambia mamake, mama, una nini na saa yangu bado? Yani anajua, alikuwa anafanya vitu kwa mpango, hafanyi shagarabagara. Kiongozi uchavangii mambo, unapanga mambo kama kiongozi. Lazima kiongozi uongoze, upange, usimamie, ufuatilie, ufanye tathmini. Lakini ukikaa tu kienyeji tu kwamba Bwana anajua, Bwana atatuongoza tu, wewe sio punda. Wewe ni mtu, Mungu anakujua, una akili. Maana kuna ile Upentekoste, si punda alisema tu Bwana Mungu atasema. No, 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 Mungu anakuamini wewe. Bustani ya Edeni pale Biblia inasema na nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote, sio kuliko viumbe vyote. Soma vizuri huo mstari. Ni wanyama, maana yake Adamu alikuwa zaidi ya nyoka. Mguse jirani yako mwambie hii CPCT ya majira haya tunaenda, tutafika na Bwana atatenda makuu. Ukisoma hichi kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ile ya 12 mstari wa 31, hawa wana wa Isakari, ukisoma mstari wa kwanza na wa pili pale mwanzoni sura ya 12, ukisoma mstari wa kwanza na wa pili, naona dakika zinaenda vizuri. Mstari wa kwanza na wa pili, sikiliza Biblia inavyosema. Inasema hivi: basi hawa ndio wale waliomjia Daudi huko Siklagi alipokuwa amejificha kwa Sauli mwana wa Kishi, nao walikuwamo miongoni mwa wale mashujaa waliomsaidia vitani. Walikuwa wenye kupiga upinde, nao walikuwa hodari na kutumia mkono wa kuume na wa kushoto kwa kutupa mawe ya teo na kwa kupiga mishale ya upinde. Walikuwa nduguze Sauli wa wapi? Wa Benjamini. Sasa hao ukija
Ilikuwa inaenda vizuri sana.
mstari wa 28, no 29. Na wana wa Benjamini nduguze Sauli 3,000, kwani hata sasa wana wa Benjamini nduguze Sauli 3,000, kwani hata sasa walio wengi wao walikuwa wameuhifadhi uaminifu wao kwa nyumba ya Sauli. Hawa jamaa waliokuwa wanajua kutumia upinde na kupiga mshale na kutumia teo, ambao walikuja Huko Siklagi kumtia Daudi mafuta ili awe mfalme. Hawa walikuwa watu elfu ngapi? 3,000, wana wa Benjamin. Idadi yao ilikuwa ni 3,000. Jamaa ambao wakitupa mshale haukosi mtu. Wanajua vita za kutumia teo, alafu ni mashujaa. Bado uaminifu wao hata kwa Daudi ulikuwepo. Lakini hawa jamaa idadi yao walikuwa watu elfu ngapi? 3,000, na wao wanakuja kwa Daudi kumtia mfalme. Lakini msisahau hawa jamaa 3,000 hawa pamoja na mishale, pamoja na teo, pamoja na kupiga upinde, wako chini ya wana wa Isakari. Swala hapa sio namna ya kupiga vita, sio namna ya kutumia upinde. Swala hapa ni kujua majira, nyakati na kusudi la Mungu chini ya mbingu. Ukiwa kiongozi, hali ya muhimu kwangu na kwako. Hawa idadi ni watu 3,000 mashujaa. Biblia inasema mashujaa, na Biblia ikitaja mashujaa ujue ni mashujaa hasa. Ikisema watu wanaojua kutumia teo kupiga upinde, sio polepole, ni jamaa wanajua ni hatari. Lakini hawa jamaa wote pamoja na pigaji zao zote za upinde, wote walikuwa chini ya wana wa Isakari. Walikuwa wangapi wana wa Isakari? 200. Hebu niambie, 200 kwa 3,000. Si tofauti kubwa sana eh? Sababu utakwenda na pinde zako, utakwenda na mishale yako, utakwenda na nguvu ulizonazo, hujui kitu gani kinapaswa ukifanye. Kwa iliwalazimu waende kwa wana wa Isakari. Bwana, tuna pinde, tuna mikuki, tuna mishale, mwelekeo ukoje? Ninyi ni wasomaji wa Biblia. Ngoja niwakumbushe. Mfalme wa Shamu akaketisha kikao na askari wake. Akasema, jamani, naona hapa kuna askari mmoja anatoboa siri. Kwa sababu kila tunapotaka kwenda kule Samaria, kila njia tunayopita tunafanya nini? Tunakamatwa. Si mnafahamu hayo jamani? Si sawa watu wa Mungu kule juu? Kwa hiyo yule mfalme wa Israeli akasema, hapa kuna mmoja ambaye anatoboa siri. Najaribu kuangalia ile picha ya yule mfalme na ile hasira aliyokuwa nayo siku ile. Ni kama labda alitoka alisema, naenda ofisini, nikirudi mnamtaja, msipomtaja wote na waondoa vichwa. Hayo ni mawazo yangu, Biblia pia inaruhusu saa nyingine, ila yawe mawazo sahihi. Wakati mfalme labda aliporudi pale ndani, wajamaa walishaongezana pale, bwana, si tunajua kule ile nchi kuna jamaa anaitwa nani? Elisha. Kwa hiyo tumpashe tu mzee. Mzee aliporudi akamwambia, mzee, usiwe na neno na hili jeshi. Yaani hapa hakuna tatizo, tatizo liko kule Israeli. Kuna jamaa kule huwa anakuona hata ukiwa bedroom. Kama kuna utajiri ambao kanisa limepewa, yaani tusingehangaika hata na machumvi sijui na maji na tusingehangaika. Tusingehangaika. Kule kwenye nchi ile kuna jamaa ambaye ukiwa chumbani na mama Kanani anaona kila kitu. Biblia inasemaje juu ya Roho Mtakatifu? Huyo Roho Mtakatifu atakapowajilia juu yenu, atawapasheni habari, atawakumbusha, atawahakikishia ulimwengu juu ya dhambi, haki na hukumu. Huyo Roho Mtakatifu. Mfalme akasema kama ni hivyo hakuna haja ya kuendelea na vita. Vita ya kufanya hapa lazima tumfuate yule jamaa. Sasa wakati anazungumza hajui tu hata yule anayeambiwa naye anafanya nini? Anasikia. Kama tukitulia chini ya Isakari, wana wa Isakari wakatuelekeza vizuri kwamba jamani, majira haya tunataka twende kwa mwelekeo huu, pamoja na kabila lako ulilonalo, uwe Benjamin, uwe Efraim, uwe Manase, uwe Gadi, uwe Zabuloni, lakini wakubali kuja kwenye CPCT. Hebu tupeni mwelekeo wapi tunakwenda. Tanzania hii kwa muda mfupi tutaona mambo makubwa sana.
Inafika kile kikosi, huyu Elisha anaelewa kila kinachoendelea. Nadhani ilikuwa asubuhi asubuhi, Gehazi nadhani alikuwa anatengeneza kama ni chai au ni uji, sijui ilikuwa ni kitafunio fulani. Sasa Gehazi anatoka kuchukua kuni namna hii, anaona bwana mzee, hali ya hewa ni mbaya. Elisha anamwambia wewe tengeneza chai, nina mambo fuge. Yaani hababaiki na haya, yaani ana confidence, anajua niko chini ya uweza na mamlaka. Ndio maana tulipokuwa tumeokolewa sisi wengine miaka, mimi nimeokolewa mwaka wa 79 mwishoni kuendea 80. Nilisaidika sana na zile nyimbo za kwanza zile. Yaani zilijenga misuli yangu sana. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Nimesimama kwenye mwamba, mwamba huo usiotikisika. Haya manyimbo haya yalikuwa yanatutilia misuli, unasikia kuendelea na Bwana. Lakini ilipofika hizi telemuka telemuka, ninaona haya ni majira Mungu anataka kulitengeneza kanisa la Tanzania kupitia chombo hiki cha CPCT. Nashawishika kusema Isakari wako mbele yetu. Kama tukiwasikiliza hawa wakina Isakari na kuambia hata kwenye dhehebu lako mambo yanaenda kuwa safi. Gehazi ya kumuelewa mzee, ya kumuelewa, akajaribu kutoka achukue kuni. Akamwambia mzee, unajua usifanye utani na wewe mzee, una mambo ya kiroho, usifanye utani, tumeingiliwa. Nimekwambia tengeneza uji wewe, acha shughuli zako. Alafu Elisha akaona hii itasumbua sana, hapa tumalize mambo. Bwana fungua macho ya mtu huyu. Nashawishika kusema Bwana atufungue ili tujue majira, tujue nyakati, tujue kusudi chini ya mbingu na tuingie kutenda kazi. Gehazi aliporudi pale nje, alipotazama akakuta yani kuna jeshi lenye magari ya moto na farasi zinawaka moto. Sasa hiyo ni mambo ya Mungu. Yaani gari lenyewe la farasi na farasi zinawaka nini? Akarudi anatengeneza uji bila mashaka, bila wasiwasi. Mkutano huu kufanya ukitoka hapa utoke na amani na furaha. Nasema mkutano huu ukimalizika mpaka Ijumaa utoke hapa na nguvu isiyo ya kawaida. Ningeweza kutaja makabila yote na dakika kama 5-6 zimebakia. Ningeweza kutaja makabila yote, lakini kwa sababu bado nina kaneema ka kesho, Bwana akijalia, tunaweza tukaendelea. Twende sura ile ya twende mstari wa 24, mstari wa 24 kwenye kitabu chetu cha Mambo ya Nyakati 24. Mstari wa 24 unasema wana wa Yuda waliochukua sawasawa na neno la Bwana. No. Wana wa Yuda waliochukua ngao na mkuki walikuwa 6,800 wenye silaha za vita. Wana wa Simeoni wanaume mashujaa wa vita 7,100. Wana wa Lawi 4,600. Na Yoyadi alikuwa kichwa cha mbali ya Haruni, na pamoja naye walikuwa 3,700. Tukienda mstari wa 30, na wana wa Efraim 20,800 wanaume mashujaa, watu wenye sifa katika mbali za baba zao. 31, na wana wa nusu ya kabila ya Manase 18,000 waliotajwa majina yao ili waje kumtawaza Daudi awe mfalme. Turudi mstari wa 6. Mstari wa 6 tumalizie hapo. Tumalizie, tuanze mstari wa 6 au twende kabisa wa 8. Na wana wa Gadi wakajitenga kumfuata Daudi ngomeni huko nyikani, wanaume mashujaa Watu waliozoezwa vita, waliozoea kutumia ngao na mkuki, ambao nyuso zao zilikuwa kama nyuso za simba, na wao walikuwa wepesi kama kulungu juu ya milima. Mstari wa 14, hao wana wa Gadi walikuwa maakida wa jeshi. Yeye aliyekuwa mdogo amelingana na 100, na yeye aliyekuwa mkubwa na 1000. Nataka tu kuonyesha haya maburudoza yaliyokuwa hapa. Nataka nikuonyeshe. Biblia inaposema askari walikuwa na nyuso kama za simba, hii Biblia haitanii. Haitanii. Yaani haitanii, inazungumza kweli. Yaani unakutana na huyo askari ana uso kama wa simba, mvua inakunyeshea kuanzia kiunoni mpaka chini. Si askari wa kawaida. Alafu askari mmoja alikuwa na thamani ya watu 100 ngapi? 100. Askari huyu mmoja ana thamani ya sawasawa na askari 100, maakida wa vita. Alafu alikuwa wepesi kama kulungu. Yaani mkizianzisha utakamatwa kabla hujafika unakokwenda. Lakini pamoja na nyuso za simba, pamoja na wepesi kama kulungu, hawa jamaa walikuwa chini ya wana wa Isakari. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana wa Isakari wao walikuwa wanajua majira, walikuwa na akili ya kujua mambo ya wapasayo Israeli kutenda. Na Biblia inasema watu wote walikuwa chini yao, chini ya amri yao. Walikuwa wanapewa maelekezo, wanapewa namna ya kufanya. Inawezekana Mungu atatuleta hapa kwa bahati mbaya. Kama viongozi ametuleta hapa tupate maelekeo. Ninaamini hata wewe Bwana amekujalia roho ya Isakari, na zaidi ya roho ya Isakari Bwana ameweka ndani yako. Lakini Mungu anaweka kupitana na makundi kwa makundi. Nashawishika kabisa bila uoga kusema hawa viongozi wa CPCT hawa ni wana wa Isakari. Nasema hawa ni wana wa Isakari. Na nimesema kuna akili za kuzaliwa na kuna akili ambazo Mungu anazitoa. Kwa hiyo Mungu atawajalia neema hawa Isakari kuelekeza hili jeshi lenye watu wanaojua kutumia mikuki na teo, lenye watu ambao nyuso zao ni kama simba, lenye watu ambao huduma zao wanakimbia kama kulungu, ili wasikosee shabaha, tupate jambo la kufanya. Yesu akifundisha masuala ya viongozi akafika mahali akasema, kama kiongozi akiwa kipofu atawapeleka watu wapi? Anajua kiongozi ni mtu wa muhimu sana. Kiongozi ni mtu ambaye apate neema, nipate neema kwa Mungu, kutambua kwa neema na unyenyekevu, kujua wapi ninawapeleka watu, wapi tunakwenda. Hata likitokea jambo lolote ninakuwa na utulivu, sina mashaka, sina wasiwasi. Anaoteshwa Nebukadreza ndoto ya ajabu wakati huwa na watu wake pale. Watu wake wamekuja wote kusoma ile ndoto, wamefika mahali ile ndoto wameshindwa kuitafsiri. Na mfalme amekasirika. Danieli sura ya 2 utasoma kwa wakati wako. Wamekasirika, mfalme amekasirika, anaamua auwe watu wote. Anamwambia Arioko, hakikisha unaua wenye hekima wote, waganga wa kienyeji, kwa sababu hakuna majawabu. Nataka niwaambie dunia haina majawabu. Hata kama tutaandamana barabarani kupinga ushoga, hilo sio jawabu. Jawabu liko twende kwa yeye ambaye anajua majira na nyakati. Haina maana tusitoe matamko, lakini matamko si mwisho wa kupambana na hiyo roho. Nguvu zozote zilizopo sisi, silaha yetu ni Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Danieli akapata habari kwamba naye ni mmoja wa kufanya nini? Wa kuchinjwa. Hakuanza kubabaika. Kipindi cha corona hapa ilikuwa msuko msuko mkubwa, na watu wakafikiri sasa Yesu anarudi, watu wanakufa, wengine wakaanza kukata tamaa. Hapana, yupo Mungu ambaye hata kama kisu kitatolewa, kama majira na wakati bado tutasalimika. Danieli akamwambia yule bwana Arioko, bwana tafadhali, hii amri ya mfalme ni kubwa sana, sasa nipe muda, nipe muda. Mstari wa 17 Danieli sura ya 2. Danieli akamwambia yule jamaa, nipe muda. Alafu Danieli akatoka akawafuata ndugu zake.
CPCT ndugu zake ni baraza hili la maaskofu. Haleluya. Akawafuata ndugu zake, akamwambia jamani, kuna tatizo limetokea na tutamalizwa, sasa twende kwa mzee. Wakaingia magotini, wakaomba Mungu. Sijui ilikuwa ni muda gani, Mungu akafunua ile ndoto ambayo mfalme Nebukadreza aliota na akafanya nini? Akaisahau. Daniel anaona kichwa cha dhahabu, anaambiwa hicho kichwa cha dhahabu hicho ndio huyo mfalme Nebukadreza, lakini baada ya muda atakatwa. Alafu utakuja ufalme mwingine utakaoanzia kwenye kifua na mikono, ufalme wa shaba wa Medi na Waajemi. Alafu baada ya hapo utakuja ufalme mwingine utakaochukua tumbo na viuno, fedha. Huo ni ufalme wa Alexander the Great. Alafu ukipita huo utakuja ufalme mwingine kwenye miguu, chuma, Roman Empire. Alafu baada ya hapo utakuja ufalme mwingine umechanganyikana na dongo na matope. Nadhani hahitaji ufunuo mkubwa, ndio sasa kipindi tulicho nacho. Kwa sababu ufalme wa Nebukadreza umefanya nini? Ufalme wa Wajemi umefanya nini? Alexander the Great umefanya nini? Roman Empire imefanya nini? Sasa tuko kwenye chuma kilichochanganyikana na nini? Na matope. Daktari msomi kabisa, iwe ni Tanzania au Marekani au mahali popote duniani, msomi daktari anahangaika kuhakikisha mama huyu anajifungua salama. Jasho linamtoka, anatumia kompyuta na nini, dada papa, wanaokoa maisha ya mama na mtoto. Daktari msomi mwenye PhD za udokta. Lakini the same time hapa kuna mama anakuja na tumbo, hataki kuishi na mtoto, anafanya abortion. Saa hiyo hiyo mtoto anatupwa. Dunia imechanganyikiwa. Yaani imechanganyikiwa. Haingii kwenye akili. Kiongozi mkuu wa taifa lolote duniani aseme naruhusu wanaume na wanaume waoane. Yaani haingii kwenye akili. Ni chuma kilichochanganyikana na nini? Na matope. Usimame.